Sasa naendelea kuzunguka kujaribu kuangalia ajira. Mimi siamini, kwanza mtanisamehe sasa watu wa Umoja wa Vijana, nitoe mtizamo wangu, though nafahamu mimi sinaga mtizamo wangu, mimi kazi yangu ni kusema, nikisema na kwa maneno ya CCM, lakini nataka kusema hivi kwamba Tanzania hatuna tatizo la ajira kwa vijana. Nianze kwa sentence hiyo kubwa kidogo. Tanzania hatuna tatizo la ajira kwa vijana. Tunalo tatizo la kuoanisha fursa na changamoto zetu. Hii hatujaifanyia kazi vizuri. Nchi yetu ina fursa nyingi sana, lakini pia ziko changamoto kwa sababu sisi ni binadamu. Sasa ni namna gani tunaunganisha changamoto zetu na fursa zilizokuwepo, kuzikutanisha? Ukishindwa kuzikutanisha, matokeo yake watu watakosa kipato, watu watakosa kazi, watu watakosa kujitegemea. Kwa nini? Hawajaweza kufikia fursa waliokuwa wakiitafuta. Lakini kama tukiweza kuoanisha fursa na watu wetu, hakuna tatizo la ajira. Tanzania ina watu milioni 50 na kitu, ni watu wachache mno kwa eneo la ardhi la Tanzania. Kilomita 941,000 na zaidi, watu milioni 50 ni wachache mno. China ina watu bilioni 1 na milioni 300 China, na ndani ya miaka 60 wameweza kuinua watu milioni 700 kutoka kwenye umaskini. Sisi ni rahisi zaidi, lakini tunatakiwa tuunganishe fursa na mahitaji ya watu. Sasa unasema fursa ni kitu gani? Fursa ziko nyingi sana, inataka vitu viwili: ubunifu. Sasa Kiswahili inakuwa ngumu, inataka uwe creative na inataka uwe innovative. Mtu creative ni mtu anayeleta mawazo mapya kila siku, analeta mawazo mapya. Bwana, mimi na idea, na idea hii tukifanyia kazi itakuwa. Mimi na idea hii tukifanyia kazi itakuwa. Mimi na idea hii tukifanyia kazi itakuwa. Umewahi kukutana na watu kama hao?
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.